Taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutugea nguvu, uhai na neema zote kutujalia sisi, si kwa uwezo wetu kuwa katika hadhara hii, bali ni mapenzi yake na matakwa yake ya sisi kuja kujumuika na jamii ya Nahdhwa katika kufanikisha hili. Pamoja na hayo na shukrani hizo kwa Allah, nitasema samahani, sauti yangu mtaishangaa, nina kifua, kwa msishangae. Mimi ni Madam Nuru Kakombe. Ama nikianza kwa yote, wenzangu na viongozi wenzangu wametangulia katika halmashauri yetu. Nina viongozi wenzangu wadau wa elimu, nina kakaangu Manaki Mzumbasha Jili, lakini nina timu ya walimu kutoka Temeke, kushotoni kwangu, kuliani kwangu. Inamaanisha nini? Mimi kama mdhibiti ubora nimekuja na teamwork. Walioongea yote yale yanathibitisha na siwezi kuyarudia kwamba Mkuranga nathamini uwepo na utoaji wa elimu ya shule ya Nahdhwa, kwamba wote tumekuja kuwapongeza ili kuwatia moyo kwa lile wanalolifanya. Miongoni mwa shule ambazo tunajivunia kitaaluma katika Mkuranga yetu, Nahdhwa ni the best school, Ibn Jazari, Kisemvule. Tunazo shule nyingi sana. Shule cha ambayo inatuonyesha maajabu ni Nahdhwa Primary School. Na ninasema haya kwa uhakika kwa database ambazo tunazo halmashauri na database za kitaifa ambazo zinajionyesha katika mitihani. Kwa kuthibitisha, ni waombe wazazi wenzangu, mmeona mengi hapa, kuanzia michezo ya kuigiza, ukamanda, malezi na kila kitu. Kama mdhibiti ubora nathibitisha kwamba hamjakosea na hatujakosea kuleta watoto wetu An-Nahdhwa. Ni shule ambayo inalea watoto kwa ajili ya kupambana na changamoto za kimaisha za sasa hivi. Tumeona kuna mitaala ya amali unatekeleza bila walimu wenyewe kujua. Tumeona madaktari, tumeona wale kutoka ukoloni, watoto wanajengewa uzalendo kuanzia mwanzoni. Tunategemea watoto ambao watatoka Nahdhwa hawatakuwa chimbo kuzamia kwenye meli kwenda nchi za nje. Tayari wameshajengewa moral spirit ya kuipenda Tanzania kwa kupitia gwaride na show mbalimbali zenye maonyesho ya kitaifa. Wameonyesha mapenzi ya dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pale walikuwa wanaonyesha igizo mbalimbali wakishika bendera, kazi za bunge, umuhimu wa mama kwa kupitia scout ambao wamewakilisha maaskari ni ulinzi wa usalama wa taifa letu. Kwa pamoja na wanajeshi wote, lakini tunao wanajeshi katika Nahdhwa Pre and Primary School via Scout. Wamefanya kitu kizuri sana. Kila Nahdhwa inalea watoto katika maadili ya kidini na kiroho. Tumeyaona lile igizo la mama. Mimi nilikuwa naangalia hadi wa baba alikuwa anatoka anafuta machozi. Wamefanya igizo kwa vitendo bila kuongea, lakini ujumbe uliotoka pale ni mzito sana, ikiwa nawakilisha watoto wetu wanaomaliza wawapo na wale ambao wako nyumbani, kwamba mama ni kiungo muhimu au wazazi. Nayo inatoka katika Qur'ani yetu tukufu. Wanasema kwamba pepo zipo wapi? Chini ya nyayo za mama zetu. Watoto wetu wanafanya kwa vitendo. Leo wanamaliza, watatoka Nahdhwa. Wazazi wenzangu, tusipoteze wale watoto. Kuna malinguistiki, kuna madaktari, kuna maaskari, kuna viongozi, kuna watoto wenye ndoto mbalimbali. Naomba tukawashikie mkono katika elimu zao wanazoendelea. Na kwa hili Madam Rahma, ni kuombe na uongozi wa shule. Nitamani uniambie tuna majengo ya sekondari. Hiki tulichokiona hapa kingiendeleza kwenye mikono yenu, sisi tungewasupport kama serikali. Kwa maana hiyo tunakuombea dua. As much as you can, start the secondary school. We are here to support you as the district officers and we are behind you. Mlipoanza ilikuwa kama ziara. Tunakuja, tunathibiti, tunakuja na viongozi tuna discuss, lakini mnachotufanyia kama wilaya kwa kweli tunasema asanteni. Mnatubeba Mkuranga, Allah alipe kila laheri, kana kufikia zaidi zaidi na ufaulu kuliko unaopo. Kingine ni cha mwisho, nirudi kwa wazazi wenzangu.
Katika mafanikio yote ambayo tunaona hapa hayawezi kuwa bila sisi wazazi kuwaunga mkono walimu. Wamezungumzia changamoto ya ulipaji wa ada. Kwa kweli bila pesa hatuwezi kufanya chochote. Kwa shule za serikali kuna ruzuku, lakini shule za private ruzuku yake ni sisi wazazi. Kutuona yote, tuone kama ni chachu kwetu kwa wakati na mapema, tuwasapoti walimu wetu wanayafanya wayafanye timamu kiuchumi, kiakili na kiroho, tusiwarudishe nyuma. Muda kulipa kufika, tuje kulipa kwa wakati, tulelee watoto wetu zaidi zaidi ya haya. Mambo ni mengi, lakini kutokana na wakati naomba niishie tu hapa kwa kuwashukuru wote, uongozi wote, wazazi, wanafunzi. Bila wao tusingekuwa hapa. Mimi niseme kwa niaba ya ofisi yangu ya nathibitisha bayana kwamba An-Nahdhwa.